Mnavyojua, Ijumaa hii Paula na jambo lake ambalo WCB Wasafi wanalipromoti sana sana sana, wakidai watakuwa naye bega kwa bega, na leo amefanya exclusive interview kupitia The Switch ya Wasafi FM na amefunguka baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walitamani kuvisikia kutoka kwa Paula. Lakini pia baada ya hili jambo kutokea, kuna stori mingi sana ambazo zimeendelea kusikika kwa social media ikidaiwa kwamba Kajala na Paula wanatumika kinoma noma na watu ambao wanawatumia ni WCB Wasafi kwa sababu wanataka kuclear ama kusafisha majina yao baada ya kuchafuka kinoma noma kwa sababu ya kile ambacho kimetokea baina ya WCB Wasafi na Rayvanny. Kama mnavyojua, Rayvanny kaondolewa katika record label ya WCB Wasafi. Sorry, amejiondoa na kuna vitu vingi ambavyo vinasikika ikiwemo hii faini ya milioni 50 ambazo ametozwa. So kuna watu ambao wanaendelea kudai kwamba WCB Wasafi wameamua kumtumia Paula ili kuendelea kumnyosha na kumuumiza Rayvanny, wakati huo huo pia wakiendelea kumtia katika matatizo Harmonize kwa sababu yeye pia alikuwa memba wa WCB Wasafi. So Kajala na mama yake wanatumika katika mabifu ambayo yanaendelea dhidi ya WCB Wasafi na wasanii ambao wamejiondoa katika record label hiyo. Of course wengine wakimcheka Rayvanny ambaye yeye alijitoa kindakindaki kuwasaidia WCB Wasafi, alafu mwisho wa siku wameweza kumtelekeza na kumwacha Solemba kwenye haya ambayo yanaendelea, na kubwa zaidi wakimtumia pia mtu ambaye alikuwa naye kindakindaki kwenye mahusiano ili kuzidi kumchanganya na kumkoroga pia kumvuruga ili azidi kuchanganyikiwa. Wengi wanahoji sababu zipi ambazo zimewafanya waweze kumtumia Paula kwenye hili beef. Of course, kwa sababu inajulikana, ipo wazi kabisa kwamba pesa ambayo ameipata Paula ya kufungulia duka lake ameitoa kwa Harmonize, na kama pesa inatoka kwa Harmonize basi WCB Wasafi wasingeweza kusapoti hata kidogo, lakini kwa sababu it is all about kumkomesha Rayvanny, wamekuwa willing kukubali kumsapoti Harmonize, cause kumsapoti Paula ni kama vile wanamsapoti Harmonize, na yote ni kwa sababu tu wanataka kumnyosha na kumkomesha Rayvanny ambaye saizi kageuka mbogo na anasema hataki mazoea, na ukitaka kumpata kwa sasa uwasiliana na management yake mpya. So vinasikika vitu vingi sana kutokana na kila kitu, na actually vitu vyote ambavyo vinasikika kwa hivi sasa vimeendelea kusababisha stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, na bado alikuwa anaendelea kujichangachanga, lakini kilichokuja kumvuruga mpaka akaamua kutangaza rasmi kwa haraka haraka kwamba duka lipo na linafunguliwa suni ni baada ya kuona Faima ameanza kutangaza product za Faima Beauty ambazo atazi launch soon as possible. So design fulani kama wawili hawa wanataka kulifanya jambo lao siku moja ili waweze kuwa compared na ionekane nani amelibeba nyomi. So mambo yamekuwa mengi sana na watu wengi wameanza kuongea vitu tofauti tofauti. Wapo ambao wanadai Faima ata take over na ataondoka na nyomi na atakuwa hot topic siku ambayo ata launch product yake, huku pia wengine wakidai Paula atatikisa kinoma noma kwa sababu Paula ana fan base kubwa sana na anapendwa pia kukubalika na watu wengi sana. Na actually kila mmoja anatoa maoni kutokana na upande ambao anaukubali zaidi, na of course kila maoni ambayo yanatoka kwa social media yanaendelea kuleta stori za hapa na pale kwa social media, na wakati huo huo yakifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi sasa. Nataka hata wewe ambaye unanifuatilia hapa uniambie kwa upande wako unahisi product ipi ama upande upi utatikisa kinoma kinoma noma wakati wa kulaunch. Wapo ambao wamedai kwa upande wa Paula huenda anaenda kuwa tu balozi Na sio kwamba hiki kitu anakwenda kukifanya ni cha kwake mwenyewe, lakini pia wengine wakadai hata Fahyma huenda pia likatumika tu jina lake. Lakini pia mmeona Paula ameshakuwa balozi wa makampuni almost tuseme matano, wakati akielekea Uturuki kipindi kile iliposemekana anakwenda kwenye masomo, aliacha amekuwa balozi wa kampuni kama tano tofauti tofauti, moja ikiwa ni kampuni ya nywele ya Darling, lakini pia alipata ubalozi wa pads, na ukiacha hivyo pia alipata ubalozi wa lipstick, akapata ubalozi wa perfume, lakini pia akapata ubalozi wa duka la GSM. So alikuwa amelamba deals nyingi sana na huenda pia zilimwingizia mikwanja ya kutosha. So yawezekana kweli anachokisema cha milioni 500 kikawa kweli, japokuwa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wamempinga kinomanoma baada ya kutamka kwamba ana milioni 500 ambazo ameziwekeza kwenye kile ambacho anakwenda kukifanya. Ukiacha hivyo, Paula pia kwenye interview ambayo ameifanya ameyafungukia mahusiano yake na Rayvanny, akadai hataki kuyazungumzia kwa sababu kwa sasa anaye boyfriend mpya na ana enjoy kinomanoma, na ukizingatia boyfriend wake aliweza kumzawadia milioni 30 za Kitanzania siku ambayo alizaliwa yeye, yani siku ya birthday yake. Sasa kuna mengi ambayo ameendelea kutokana na kauli mbalimbali ambazo amezifunguka Paula. Of course pia alifungukia swala zima la yeye kutokujua kupika ugali. Nimeona pia hili limekuwa gumzo kwa sababu kila mja kwa social media analizungumzia, wengine wakimbeza Paula kwa kujikweza kwamba hawezi kupika ugali ili hali ni binti wa kibongo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinasikika kwa social media kutokana na mambo mbalimbali ambayo ameyafunguka Paula. Na ukiacha hivyo pia comparison za Paula na Fahyma zimeendelea, huku pia zikisababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu na kufanya mambo mengi yaendelee kuibuka kwa social media. Sijui exactly kitu gani kitakwenda kutokea, lakini pia nakuhakikishia kabisa endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa uhakika kabisa na kuhakikishia sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe unayepaswa kujua kila kitu uweze kujua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu ambacho utatakiwa kufanya, mpenzi mtazamaji, ni simple tu na sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila kwa hivi sasa sina lingine la kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.